Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Of course tuko maeneo ya Oyster Bay na siku ya leo hapa imefanyika ile Emmanuel Austin Dance Workshop na tuko na muhusika ambaye atatuelezea kidogo dhumuni la kulifanya hili na wamelifanya. By the way, wanaona wataendelea, watakuwa na mwendelezo ni mara ngapi na baadhi ya vitu muhimu tu tumefahamu kutoka kwake. Brother, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, fresh kabisa.
Uko fresh? Umeingia lini Tanzania?
Nimeingia alikuwa last Monday.
Okay.
Yes.
Na vipi lakini mazingira yamekukubali?
Yes, poa poa sana. Kwanza nashukuru sana wamekuja watu wengi hapa sana kwenye dance workshop. Nashukuru sana Ben Pol amenisupport, Msami amesupport na Kels na All Academy wana support. Sasa sisi tunajitahidi kujenga mambo ya dance hapa Tanzania pia yaende vizuri, kwa sababu kuna watu wengi wanataka kucheza lakini wajui wapi waanze. So lazima tumpe wao vijana chance kidogo. So leo tumejifunza styles wingi sana. Tumefunza hip hop style, popping style, robot style, alafu Msami amefanya pia afro choreography, so wamepata tips zingine pia. Tumempa watu wawili chance tuenda leo siku kwenye Friday night show. Yes, hiyo ni mara kwanza.
Okay, hii ni mara ya kwanza eh? Utakuwa na mwendelezo?
Ah, hiyo workshop nimeshafanya last time, lakini hiyo workshop ya mbili, so lakini hiyo chance kwenda kwenye Friday night show hiyo ya kwanza.
Okay.
Yes.
Kwa wasanii umewalipa, umewaomba au imekuwaje mkafanya au ni
Ah, sijamlipa. Hiyo ni project nimemuuliza Ben Pol na Msami, angalia na idea hivi nataka kusema lazima tusaidie vijana, vipi tunaweza kufanya, vipi tunaweza kumpa wao chance. Alafu pia mimi nimesema sitaki mimi walipe mimi. Nimesema mimi nitachukua ndege yangu nakuja mpaka Tanzania, nalipa ticket yangu, mimi sitaki hela. Nimesema nataka kufanya for free, kumpa wao the chance, kwa sababu watu wengi wanaandikia Instagram, leo Emmanuel tunataka kufanya workshop na nini, lakini wanaona video niko kwenye dance school kubwa in Frankfurt, wapati hiyo chance. Nasema mimi nitakuja na, so nimekuja, nimesema nafanya for free. Hata next time nakuja nafanya for free. It's not about the money, it's about the love and the talent hapa in Tanzania tufanye vizuri. And the idea ingine nataka kumpe, next time kama Mungu anataka, kama napata sponsoring kwa nunua ticket, kumpa watu wawili chance kuja Jerumani for 2 weeks kujifunza kucheza styles nyingi sana, alafu wanarudi hapa nyumbani kufundisha watu wengine. Hata mimi naweza kufanya, lakini mimi nasafiri sana, ndio maana sina time sana kuja mara nyingi, lakini nataka kumpa wao chance hiyo waendelee na hiyo kufundisha watu wengine styles nyingine, kufanya vipi biashara na dance pia, kujenga dance schools, kujenga a place where artists, musician wanajua hapo naenda hapo kwenye hiyo place Tanzania napata dancers nzuri sana. Ndio hiyo nimefanya Jerumani. Jerumani wanajua hapa dance school yangu, kama unataka dancers nzuri nenda kwa Emmanuel Austin Tanzschule utapata dancers nzuri. Ndio hiyo nataka kujenga hapa.
Hauna mpango wa kuwatumia Wajerumani maybe kuja kuwekeza kwenye masuala ya dance Tanzania?
Pia nataka hiyo pia kufanya. Nimekuja this time na mke yangu Larissa, pia ni dance teacher kubwa sana Ujerumani, lakini this time hajajifundisha, amesema wewe mimi nafanya, next time yeye pia atafanya pia workshop.
Okay, unawaambiaje Watanzania ambao wanapenda kudance time hapa?
Mimi nasema kwanza, kama unataka kudance, feeling inside, usifikirie kwanza kudance nataka kufanya hela. Dance ni passion. Kama una passion, una practice sana, itakuja a time utapata hela pia ya kudensa. Just believe and practice, lakini sio usiseme nataka kucheza kwa sababu kucheza napata hela. Anza kufanya vitu ya hiyo ya passion kwa sababu inside unataka.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana sana.
Asante sana.